Mtazamaji wa Kishamba TV, karibu kwenye exclusive interview na shabiki kindakindaki, mwalimu wa mpira, lakini shabiki mwongeaji mzaramu mwenyewe anaitwa Michael Kisugu. Tuko hapa kwa ajili ya kuweza kukuletea kila kitu ambacho aidha unakifikiria kwa dakika hizi, lakini aidha hujakipata ni kitu gani ambacho sisi tunaweza kukizungumzia ndani ya dakika hizi 10, 12 hivi. Mimi naitwa Morris na niko na Michael Kisugu. Bwana, kwanza pole na safari ya Zambia.
Asante, asante, namshukuru Mwenyezi Mungu. Safari ilikuwa ndefu, lakini ilikuwa safari nzuri kwa sababu kulikuwa na hamasa kubwa, na isitoshe unaposafiri katika safari kama ile kwenda Zambia zaidi ya kilomita 1825, pembezoni una Ahmed Ally, pembezoni una Chiko, unapata faraja, unaongozwa na King Faida, anapiga Kigoma mule starehe. Kikweli lazima nikiri kwamba safari ilikuwa nzuri, tumeenjoy sana, namshukuru Mwenyezi Mungu, tumekwenda salama, tumerudi salama, lakini kikubwa zaidi tulivyokwenda ndivyo ambavyo tulivyorudi. Maana yake kwamba basi mbili baada ya kujaa zile basi ambazo wanachama na mashabiki wa Simba walivyoenda na ndivyo ambavyo tulivyorudi.
Kuna basi zozote zile ambazo ziliongezeka hapa katikati? Maanake tulipata taarifa kuna basi ambayo moja iliwakuta njiani.
Ni kweli kwa sababu baada ya basi mbili zile zilizotangazwa na klabu kujaa, pia tukapata minibus kwa maana ya Costa ambayo imetolewa na kamati ya Roho Mbaya, lakini pia tukapata na Costa nyingine ambayo ilitolewa, nimesahau ile tawi kidogo, walitoa Costa, lakini pia na baadhi ya ndugu zetu pale Tunduma walitoa baadhi ya Noah wakaenda. Kwa hiyo msafara ulikuwa mkubwa, msafara ulikuwa mkubwa. Tumefika Ndola, namshukuru Mwenyezi Mungu, dakika 90 zimeongea, tumepata matokeo draw. Kwangu mimi ni matokeo mazuri, ni matokeo ya faraja, hususan kwamba nikiamini kwamba tuko ugenini, kwa maana kwamba tumemaliza mchezo wa ugenini, tumebakiza mchezo wa nyumbani, kwa maana kwamba Chamazi Complex. Kwa hiyo kwangu safari ilikuwa nzuri, pia kuna mabasi pia yaliongezeka.
Ahmed Ally nahisi kama sio Tunduma, ila nahisi kama ni Tunduma hivi alivyofika akawa anaongea na wanasimba kwamba haiwezekani sehemu ya karibu kama hii wanasimba hawajatoa hata Noah hata Costa moja. Akatoa lawama akasema hii sio sawa na nini. Ile moment wewe ulijisikiaje?
Kwanza nimempongeza sana Ahmed Ally kwa sababu unajua siku zote sisi hatuishi katika propaganda. Sisi tunaishi katika ukweli. Kwa hiyo Ahmed Ally mara nyingi anapenda kuishi katika ukweli kuliko propaganda. Unapozungumzia Tunduma kwa maana ya mpakani pale na Konde ndio unaingia Zambia, na kuna tawi kubwa pale la wanasimba. Kwa hiyo mpaka Simba tunafika pale hakuna ripoti ya moja kwa moja kwamba wana Tunduma kwa maana ya tawi wanakwenda Zambia, si ndio? Kwa hiyo kumbe kuna watu walifanya organize pale, wakafanya organize ya kwenda na magari madogo madogo. Kwa bahati mbaya walikuwa kwenda kutoa ripoti kamili katika tawi kwamba sisi tutakwenda.
Kwa hiyo magari yalisha organize.
Kwa hiyo magari ya kwenda Zambia kutoka Tunduma, wale watu ambao walifanya organize wenyewe kwa wenyewe, mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba walienda Tunduma, na nafikiri kwamba kufika Tunduma tulikutana nao, kufika Zambia tulikutana nao, tukazungumza nao, na ndio maana hata Ahmed ukimfuatilia mahojiano yake mengine akawa anakiri pia na kuwapongeza watu wa Tunduma ambao walijitolea kwenda kusupport timu yao Zambia.
Moment ya baada ya kufika katika mji wa Ndola ilikuwaje mapokezi kwa Watanzania wanaoishi kule?
Kwanza kabla ya Tanzania, nichukue nafasi hii kwa mara nyingine tena niupongoze sana uongozi wa Simba chini ya mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu pamoja na ubalozi. Kwa kweli lazima nikiri walitupokea vizuri, na hii imekwenda kutujengea faraja mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba kuona kwamba kumbe tuna thamani ndani ya klabu yetu. Leo unapoona uongozi mkubwa kama ule mwenyekiti wa klabu ya Simba Mzee Mangungu anapotualika sisi kwenda hotelini, tunapokwenda kutupa nasaha, anapokwenda kutulaki na kutupokea, hii imetupa faraja kubwa sisi mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba. Na hii inatupa hamasa pindi endapo inapotokea hizi safari, basi twende tukiwa tunajidai, tunajua kwamba tuna uongozi makini ambao unatufuatilia na unajua thamani ya mashabiki ni nini. Baada ya kufika pale Ndola Zambia, mwenyekiti alituita hotelini, akatupongeza, akatupa pole ya safari, lakini pia kuna ofa ambayo mwenyekiti alitupa. Sio vizuri kuitangaza katika Kishamba Media, lakini tunamshukuru sana mwenyekiti, ameonyesha jambo kubwa, ameonyesha kuwajali wanachama wake pamoja na mashabiki wa Simba.
Labda ni jambo zuri wana Kishamba wanataka kujua bwana, wana Simba wanaofuatilia Kishamba TV sasa hivi wanataka kujua ni jambo gani zuri hilo ambalo kiongozi wa Simba alilifanya akiwa nchini Zambia, na hii itawapa fursa na tunasema ile motivation Ya Watanzania wengine kuweza kusafiri na timu yao. Labda kuna vitu gani vizuri ambavyo kiongozi wa Simba Murtaza Mangungu alikifanya?
Moja jambo zuri ambalo Murtaza Mangungu alilofanya, yeye mwenyewe hakutaka kulitangaza wala kutaka kuzungumza katika media, lakini kwa sababu mimi nimeamua kulizungumza, tutanyosha tu maneno. Aliamua kuwalipia mashabiki wote wa Simba tiketi za kuingilia uwanjani.
Wote.
Tofauti na watu wengine wanakaa kwenye kamera kutafuta sifa. Lakini mwenyekiti Murtaza Mangungu baada ya kutoa hiyo ofa hakutaka kuzungumza na chombo chochote cha habari kwamba ametoa ofa juu ya mashabiki wake.
Lakini taarifa ilitoka rasmi kwenye peji ya Simba kwamba washabiki wote waliokwenda Zambia wamenunuliwa tiketi.
Wao baada ya kupata taarifa kutoka kwa mwenyekiti, mwenyekiti waandishi alikuwepo, lakini hakutaka kutengeneza press juu ya hilo jambo kama watu wengine jinsi ambavyo wanavyofanya. Si ndio? Kwa hiyo taarifa ilikuja kutoka baadaye kwenye peji za klabu. Wako viongozi ambao wana peji za klabu lakini hawatumii. Tumewaona. Tena wanatoa maagizo tu, hey, fulani, hey, fulani andika majina ya wanachama, fanya hivi. Why? Leo kumfadhili mwanachama wako unataka kuwaita press watu wajue nini unafanya. Hizi ni sifa. Lakini mwenyekiti Murtaza Mangungu alitoa yake na akatupa ofa. Tunashukuru, tunampongeza kuona kwamba wanachama wa Simba na mashabiki sasa tuna thamani kubwa.
Kwenye uzinduzi wa kibegi chenu, turudi nyuma kidogo. Kwenye uzinduzi wa kibegi chenu na uzinduzi wa wiki ya mwananchi. Uzinduzi wa kibegi ilimeza ule uzinduzi wa wiki wa mwananchi. Kibegi kika trend sana, kikaenda sana mjini, wiki ikafunikwa. Lakini kwenye safari zenu ikaonekana ni vice versa. Kwenu safari imefunikwa, lakini macho yenu yote ambao mlikuwa Zambia yalikuwa ni Rwanda. Kulikuwa na tofauti gani kati ya hizi safari mbili?
Hakuna ukweli kwamba macho ya mashabiki wa Simba na wapenzi wa Simba ilikuwa Rwanda. Huu ukweli hakuna. Ni maneno ambayo yanazungumzwa kama ulivyozungumza wewe. Lakini kimsingi focus ya wanasimba, mentality ya wanasimba, akili za wanasimba zilikuwa mchezo wetu juu ya Power Dynamo ya Zambia. Kwa hiyo kusema kwamba akili ya wanasimba ilikuwa Kigali Rwanda, hii sio kweli. Leo huwezi kufocus kuacha kuizungumzia klabu ambayo inasafiri na basi uende kuzungumzia klabu ambayo inasafiri na minibus. Kuna utofauti brother kati ya basi na minibus. Mtu wa minibus ndio anatakiwa yeye focus kwa mtu wa basi, sio mtu wa basi afocus kwa mtu wa minibus. Kwa hiyo kwetu sisi safari ilikuwa nzuri, hatukukaa kufikiria Rwanda nini kinafanyika. Si ndio? Na hii waandishi mnanihoji, mimi najibu, alafu kuna baadhi ya watu wanakuja kuchukia, wanasema kwa nini nazungumzia Dar es Salaam Young Africans? Mimi najibu nilichokiulizwa. Na ndio maana watu wamekurupukia safari brother, kuna watu wameachwa. Ndivyo sivyo?
Lakini taarifa ya afisa habari alisema kwamba alisema
Swali, ndivyo sivyo? Ndivyo sivyo? Kwamba kuna baadhi ya wanachama wa Yanga wamelalamika na klipu zimetolewa, wameachwa katika safari, hawajui namna ya kurudi. Ndivyo sivyo? Mwandishi, mbona hapa kuna kuwa na lakini?
Lakini
Kwani ni kitu ambacho sikilikuwa wazi? Ni kitu ambacho kilikuwa wazi kwamba kuna wanachama wa Yanga, mashabiki wa Yanga wameachwa, na sababu ya kuachwa kila mmoja anajua kuna dhambi ya ubaguzi Rwanda imefanyika.
kuna taarifa.
Waliopewa thamani Rwanda ni wanachama, sio mashabiki. Kwa nini mnaficha mseme?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba walioachwa ni mashabiki sio wanachama?
Hawana sifa mashabiki Yanga, hawana hadhi mashabiki Yanga, na ndio ambao walioachwa. Na ndio maana ukiangalia clip ya kiongozi wao anamtaja, sijui kuna kiongozi wa matawi anawaambia wachukue makatibu na wenye viti wakusanye wanachama wao. Mshabiki anakusanywa na nani?
Lakini kuna mashabiki wamerudi, lakini
Kwa kudandia wamerudi.
wale wale walioenda na basi.
Anasema hivi, kwa kudandia uwezekana umerudi. Simba ni timu kubwa, tunacheza kikubwa, nendeni mkawaambie. Lakini hawa wanaozungumza haya ushahidi upo, wananunuliwa jezi za zamani 10,000 10,000, wanapewa, wanavaa, wanakuja kuikashifu Simba, wanaitukana Simba. Hatutawaonyesha vidole, hatutawazuguma, sisi tutawajibu kwa mafanikio. Na ndio maana mwaka huu tumeanza kuwajibu kwa mafanikio, tumechukua tournament Tanga.
Bwana, ile nani ile nini ile ilikuwa anasema nini siku zile, sijui Tito Maluvanda aliacha nini laana eh? Anasema ipi ile laana ile ishaanza kukatika Yanga eh?
Kwani Yanga amefanikiwa kuingia group stage?
Kwa matokeo aliyopata kule watu tayari washapigia tiki.
Wewe waambie watu kupitia Kishamba TV Yanga yuko group stage, waambie.
Kwa matokeo aliyopata Rwanda, watu wameshapiga
Nasema hivi, wewe kupitia Priska Kishamba waambie watazamaji wako Yanga ameingia group stage ya klabu bingwa barani Afrika, waambie.
Bwana, kupitia Priska Kishamba, kupitia Kishamba TV, Yanga ametanguliza mguu mmoja kwenda group stage.
No. Ukisema mguu mmoja, huyu mtu mlemavu ana miguu miwili?
Ana miguu miwili, mmoja si ametangulia?
Mmoja uko wapi?
Huko nyuma.
Kwa hiyo tumia lugha fasaha, sema Yanga tayari ameshavuka. Sema hivyo.
Yanga bwana ametanguliza mguu mmoja.
Brother, ngoja nikwambie. Waandishi wa habari nendeni mkatusaidie sana. Football yetu imeingiliwa sana na propaganda kuliko ni uhalisia. Na hiki ambacho tunachokitengeneza sasa hivi, baadhi ya waandishi wa habari mnakishangilia sana, lakini tunakwenda kulibomoa soka letu. Chama cha mpira wa miguu Tanzania wanafanya kazi kubwa, wanafanya kazi nzuri chini ya mwenyekiti wetu, rais wetu Mheshimiwa Karia Dau, makamu wa rais Nyamlani, wanafanya kazi kubwa sana kwenye mpira wa nchi hii. Lakini sisi tunakubali kuziingiza propaganda kwenye football, tunakwenda kuharibu football yetu. Usaidieni mpira wa Tanzania.
Kitu alichokizungumza Robertinho, amesema kwamba timu kalba ya Simba, yani alitumia timu kubwa, timu kalba ya Simba sio timu, ni timu ambayo muda wote inategemewa kucheza mpira mzuri na wenye kutafuta matokeo. Lakini pia akasema sio timu ya kutegemea mchezaji mmoja.
Maneno yake mazuri. Na ndio maana kwamba Simba amemkabidhi timu kuiongoza. Na ili kuonyesha kwamba Simba amemkabidhi timu kuongoza vizuri, na ndio maana katika uongozaji wake Simba tuna mafanikio. Toka aje katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ligi inaitwa NBC amefungwa, hajafungwa. Hajafungwa.
Hajafungwa, hajaruhusu mchezo kupoteza.
Katika lugha nyepesi maana yake unasema hajafungwa, maana yake ndio unakwenda katika kutokuruhusu. Hajapoteza mchezo. Si ndio? Kwa hiyo leo atapokwenda kuzungumza kwamba Simba itegemee mchezaji mmoja, yeye ndio mwalimu yuko sahihi. Wewe unataka mimi nipinge?
Lakini tunaona kilichofanyika kule Zambia.
Kwamba kimefanyika nini?
Kuna matokeo ambayo ya mchezaji mmoja mmoja, unaona kabisa hizi ni jitihada za mchezaji mmoja, sio timu.
Kuna goli uwanjani linafungwa na wachezaji wawili, goli moja.
Unaona, lakini ushirikiano.
Nasema hivi ushirikiano kwa maana ule mpira aliyefunga Clatous Chota Chama aliuchukua kwa Ayubu akapiga chenga mpaka akaenda kufunga, si ndio?
Watu si wanasema kwamba Chama alitumia uwezo.
Pasi ya mwisho Clatous Chota Chama anaichukua kutoka kwa Luis Miquissone baada ya mpira kurushwa. Si ndio?
Yes.
Kwa hiyo Chama Clatous ni moja ya familia ya Simba Sports. Ili Chama afunge lazima kuna ushirikiano unatakiwa katika timu. Chama ndio anafanyaje? Anafunga.
Lakini sasa watu wanajiuliza wale washambuliaji wana kazi gani pale mbele? Hususan kwenye ile game. Mtu kama Baleke sio mtu wa kukosa nafasi kama zile. Watu wamemlaumu sana, wakaja wakamlaumu kipa, mambo yakawa ni mengi. Situation ilikuwaje baada ya mchezo kwanza?
Football ndo maisha yake haya. Kwanza wataalamu wanasema mpira wa miguu ni mchezo ambao wenye makosa yenye kujirudia. Na ndio maana siku zote huwa naamini kwamba hakuna urafiki uliopitiliza kati ya mchezaji na mshabiki, na wala hakuna adui uliopitiliza kati ya mshabiki na mchezaji. 1 minute hiyo dakika moja mchezaji anakosa goli tunamzomea, dakika moja hiyo anafunga goli tunamshangilia. This is football. Kufunga katika mpira, kuto kufunga, kuna muda mwingine kuna mistake inatokea kwenye football. Leo mnajadili kwa nini Baleke amekosa magoli, si ndio? Hivi hakuna striker anakosa magoli kwenye nchi?
Wapo, ila sasa Ila sasa watu wanajadili sio kwa idadi ile ya nafasi.
Why Baleke? Unasema hivi kwa nini Baleke?
Kwa sababu yes ndo mshambuliaji pale, kiongozi.
Tunachosema kwenye football kukosa ni jambo la kawaida. Kama wewe unapoamka vibaya katika kazi yako, kuna siku inatokea kama binadamu. Sisi Simba tunaamini kwamba hakuna striker, hasa mimi, aliyekamilika kila idara kwenye ligi ya NBC kumpita John Baleke.